Agasti 14, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini huu ni mwendelezo wa exclusive kali kabisa ambazo zinaruka kupitia hapa, na ni baraka zingine pia tena kutoka kwa Sheikh Ponda Issa Ponda, katibu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, ambaye amekubali kukaa na sisi kwa mara nyingine pia tena kupitia hapa hapa Icon TV, ambaye tumepata fursa leo ya kuweza kukaa naye kwa ajili ya kuweza kuzungumza pia mawili matatu. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Kwanza tukushukuru pia sana uzuri, kila tunapopata nafasi ya kukuomba tuweze kukaa na wewe unatukubalia.
Na karibuni sana.
Asante sana. Twende kipindi tunaelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu wa 2025. Tumeona kulikuwa na masuala ya maridhiano hapa. Mheshimiwa Rais akikaa na viongozi wa vyama vya siasa, lakini akikutana pia na viongozi wa dini kwa ajili ya kuweka pia mambo sawa. Unaiona demokrasia Tanzania?
Kwenye hilo, yani ile demokrasia, vile vikao vilikuwa vinajadili namna ya kuboresha demokrasia hapa nchini Tanzania. Sasa vile vikao vilikuwa ni vikao vya msingi sana. Lakini vile vikao vilikuwa vinahitaji mambo mawili. Kwanza, utekelezaji wa yale yanayotokana na vile vikao, lakini pili, tathmini. Haya ni mambo ya msingi ambayo ndio ingeweza kufanya lile jambo lenyewe liweze kufika kwenye kilele kile kinachotakiwa. Sasa kwenye utekelezaji kuna tatizo, lakini hili tatizo lingeweza kutekelezwa kwenye vikao vya tathmini. Hivi vikao havipo. Yani walikuwa watawala walikuwa wanakutana na vyama, viongozi wa vyama vya upinzani wanakaa wanatafakari kwa pamoja namna gani ya kuweza kuipa nafasi demokrasia hapa nchini kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa itifaki mbalimbali walikuwa wanakutana. Kwa hiyo utekelezaji kuna tatizo, kwa sababu kwa utekelezaji mambo yanaonekana yanaendelea vile vile. Mikutano kama unavyoona ya vyama vya siasa inazuiwa, kuna vitisho vingi, polisi wanaingilia mambo ya siasa, wanafanya maamuzi makubwa. Hayo yote yalijadiliwa huko nyuma. Kwa hivyo ni muhimu sasa kukawepo vile vikao vya tathmini ambavyo wanakuja wote kwa pamoja kuja kuangalia kwamba yale tuliyokubaliana yakoje. Hivi vikao havipo. Unaona kama havipo hivi vikao, tafsiri yake ni kwamba hatuwezi kujua kama tutashindwa ni kwamba matokeo yanakuwa ndio kama tunayaona. Lazima watu wakae tena pamoja ili kuangalia na warekebishe pale ambapo inaonekana jambo halikwenda sawa sawa. Yeah.
Niambie sasa, unazungumziaje hapa hapa kwenye demokrasia? Wamekaa vikao, Mheshimiwa Rais upande wa Chama cha Mapinduzi, lakini na viongozi pia wa vyama vingine. Na Mheshimiwa Rais kuingia kwake tu madarakani akaruhusu, jambo la kwanza kabisa kwa sababu ya demokrasia, akaruhusu masuala ya mikutano pia ya hadhara. Lakini tumeshuhudia juzi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiingia kwenye sekeseke kubwa kule Mbeya. Na jana wamezungumza pia na vyombo vya habari wakidai kwamba wamepigwa, wameumia, wengine wamepelekwa magerezani. Natamani pia kujua kutokana na uzuri, wewe ni mtu ambaye unafuatilia haya masuala kwa ujumla, unazungumziaje hali kama?
Tatizo kubwa hapa ni tatizo la maingiliano na ile mifumo yetu ya sheria jinsi ilivyo, kwa sababu vyama hivi hasa chama tawala kina uwezo mkubwa juu ya vyombo vile vya maamuzi, majeshi ya chama kinatawala. Hilo ni tatizo kubwa. Na uzoefu unaonekana hapa kwamba kwa mfano chama tawala kinaonekana kwamba chenyewe hakioni tatizo, yani kutokea kwa migogoro, na pengine inaonekana kama vile wananufaika na kuwepo kwa migogoro. Na mimi niseme kwamba tatizo kubwa ni kwamba hivi vyombo vya usalama vinapokea maagizo kutoka kwenye watawala, kutoka kwenye chama tawala, alafu vinatekeleza yale maagizo. Sasa hili ni tatizo kubwa zaidi. Hili ni tatizo kubwa zaidi kwa sababu, na ndio maana tunarudi kule nyuma kwamba ile kuzuia ule mchakato au kuzuia ile katiba ambayo ilikuwa ina angalau ina maeneo muhimu imeyagusa kama hayo. Yani kuweka ulinzi kwenye masuala ya haki za kidemokrasia, ulinzi wa kikatiba, ulinzi wa kisheria ambayo ilikuwa imezingatiwa zaidi kule kwenye ile katiba mpya. Utaona kwamba lile jambo lilikuwa ni jambo muhimu na ndilo ambalo lingetuwezesha kuweza kutatua Haya matatizo. Haya matatizo huwezi kuyatatua katika mfumo uliokuwa nao, kwa sababu viongozi wako madarakani wao ni wadau wa siasa. Hizi siasa zinazoendelea za uchaguzi. Lakini wakati huo sasa wenyewe wana uwezo mkubwa kwenye hivi vyombo. Kwani wasivitumie? Watavitumia tu. Na kama ulivyosikia pale walipokuwa wanafanya press ya wale waliopatwa na matatizo kule, wanasema yule nani alizungumza pale akasema kwamba mkubwa anamwambia yule RPC, anambia nyie ndio mnawalea hawa. Hawa tungekuwa ni watu ambao tumeshawashughulikia toka zamani. Sasa yale ndio ile mnawalea ni maneno kama ya kuagizwa kwamba watu waje washughulikie wale pale, maagizo. Lakini sio kwa mujibu wa sheria. Sababu sheria zimefuatwa. Watu wameandika barua kwa muda maalum, wakaomba na ile jambo linakubalika na liko kwa mujibu wa katiba ya sheria, unalizuia kwa sababu gani? Kwa hivyo naona kama kuna watu wanatengeneza vitisho ili waweze kunufaika na hivyo vitisho. Tisha watu na kamata watu, tesa na kadhalika, wanajua kwamba italeta manufaa makubwa.
Unashauri nini kimfano Sheikh Ponda, endapo labda kuna tukio ambalo linataka kufanyika kama hilo ambalo Chadema walikuwa wanataka kulifanya siku ya vijana duniani, and then jeshi la polisi likatoka na kusema kwamba kuna viashiria vya hatari, unadhani kabla hawajastopisha kile ambacho kinataka kufanyika, labda nini cha kuchukua chengine cha ziada, ukiachana na kusema kwamba tuwazuie kwamba wasifanye kwa sababu tayari walishawaruhusu and then baadaye wakaja kutoa kwamba wanazuia?
Wao wanapozuia mara nyingi wao wanasema kuna taarifa za kiintelijensia, si ndio? Sasa ndo naporudi pale pale, lazima kuwa na mfumo unaweza kuwahoja watu ya kuangalia hiyo taarifa yao ya intelijensia, alafu yafanyike maamuzi. Lazima kuna ngazi nyingine ya maamuzi inaweza kupitia hiyo taarifa ya intelijensia. Hapa sisi tuna mfumo wa kwamba taarifa ya intelijensia ambayo huwa haijulikani, basi hiyo inachukua maamuzi ya moja kwa moja. Sasa nikirudi katika ile swali lako, cha msingi ni kwamba madamu hakuna ushahidi wa kutokea tatizo, huwezi kumnyima mtu haki kwa dhana. Yaani unamdhani tu mtu kwamba bwana wewe unaonekana una hasira sana, kwa hivyo ukitoka leo utagombana na watu mtaani, kwa hivyo bakia hapa hapa ndani. Yaani kwa dhana yako tu kwamba huyo mtu umemwona kwamba ana hasira sana, basi atakwenda mtaani kule ataenda kugombana na watu, kwa hivyo mzuie asitoke. Kitu kama hicho hakiwezekani. Mpaka pale atakapofanya ile tatizo lenyewe ndipo ambapo utakapomlaumu. Sasa wewe utasemaje kwamba hawa watu wataleta vurugu wakati huna ushahidi wa kwamba wamepanga hiyo vurugu? Maana hakuna ushahidi uliopatikana kuonyesha kwamba wamepanga vurugu. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwamba watu waachiwe zile haki ambazo ni za kikatiba zinazokubalika, watu waachiwe wazitekeleze, kwa sababu ndo kazi zao. Yaani vyama vya siasa ili kufanya ujamiishaji, kuhamasisha watu na kadhalika, ndo kazi zao za kisiasa. Ukizuia ni kwamba unazuia kufanya zile kazi ambazo ndizo zilizopelekea wakasajiliwa.